Jumla corona inaepukika kama tunavyoelekezwa na Wizara ya Afya, na kuepukika kwake ni kunawa. Naona hata ofisini kwangu ninakuwa na sanitizer. Ukifika pale kanisani kuna sehemu ya kunawa, na hata kwenye ATM mashine kama Wizara ya Afya inavyoelekeza, watu ni lazima wafuate, kwa sababu hao ndio wataalamu wetu na ndio ambao wanajua nini tufanye ili kuepuka corona. Kwa mimi ninachoweza kuambia Watanzania, tufuate maelekezo ya Wizara ya Afya na serikali yetu inatuambia nini.
Kwa jina naitwa Enoch Kibiaba, ni afisa miradi na uendeshaji wa kampuni ya Umoja Switch, ambayo inashirikiana na mabenki katika kutoa huduma mbalimbali za kifedha kwa njia ya kielektroniki. Na kwa jinsi tunavyofahamu kwamba dunia sasa hivi inapambana na ugonjwa huu wa virusi vya corona au kwa jina la COVID-19, na sisi kama wadau katika sekta ya huduma za kifedha kwa njia ya kielektroniki tunapenda kuwaambia umma wa Tanzania kwamba huduma zetu za kifedha kwa njia ya kielektroniki ziko salama kwa wao kuzitumia kipindi kama hiki ambako watu wanashauriwa wasiweze kujihusisha katika mikusanyiko yenye watu wengi. Na sisi kama Umoja Switch tumeweza kushirikiana na members wa Umoja, wanachama wa Umoja, katika kuweka vitakasa mikono na kuweka miongozo ya namna ya kutumia ATM kwa njia ya usalama zaidi. Kipindi kama hiki mteja wa Umoja akiweza kwenda kutumia ATM ya Umoja anatakiwa kufuata hatua tatu za kiusalama, ikiwemo ni kujitakasa mikono yake kwa kitakasa mikono ambacho kinakuwa katika chumba cha ATM kabla hajaanza kutumia ATM, na baada ya kutumia ATM anatakiwa pia kujitakasa mikono yake kwa kutumia kitakasa mikono au kwa jina la sanitizer kama tunavyofahamu inavyojulikana.
Kwanza kwa majina naitwa Frank Alexi. Kwanza kabisa tunapongeza taasisi za kifedha kwa kuweza kutambua umuhimu wa kuweka sanitizer katika mashine za utoaji wa huduma wa kifedha. Na nafikiri hili jambo kwa watu wenye uelewa wameweza kulizingatia, ingawa kuna baadhi ya watu bado wanapuuzia kutokana na kwamba wanachukulia kama jambo ni rahisi sana. Lakini tungependa kuwashauri hawa watu ambao wanachukulia hivi vitu ni vya kawaida kwamba huu ugonjwa upo na tusichukulie kama ni jambo la kawaida. Kwa hiyo tunawapongeza watu ambao wanaelewa umuhimu wa hivi vitu. Maka hili janga sasa limeshakuwa kubwa na kadri siku zinavyozidi kwenda tunaona madhara yake yanazidi kuongezeka. Kwa hiyo tunatakiwa tuzidi kuhimizana ili tuweze kujikinga na hili jambo kutokana na hali halisi jinsi ilivyo. Ni kweli watu wengi wamekuwa ni wazito kuelewa hili jambo, labda kutokana na namna ambavyo wanaona tofauti na wenzetu wengine ambavyo wanaendelea na utaratibu wao, lakini mimi nafikiri hili jambo natakiwa tuzidi kuhimizana. Kama sisi hapa unavyoona dereva bajaji na bodaboda, utaratibu tuliouweka, unaona kama hapo tuna ndoo tunaweka kwa ajili ya maji, akifika abiria anatakiwa kunawa, kujisafisha mikono. Tuna sanitizer kwa wenzetu wa bodaboda kwa ajili ya kumpaka abiria. Yote ni kwa ajili ya kujiwekea usalama wa kujikinga na hili janga. Kwa hiyo tunazidi kuwasisitiza hao ambao wanachukulia hili jambo ni la kawaida, wauwekee umakini. Hili jambo ni kubwa na lina madhara bado kwenye nchi yetu.
Lucy Steven Masamba. Kwa mimi issue ya kutumia sanitizer kwenye sehemu ya ATM mimi naona ni nzuri kwa sababu tunapita maeneo mengi, alafu isitoshe pale kwenye ATM anagusa kila mtu, huwezi jua mwenzio akatokea wapi, sawa? Kwa hiyo kwa mimi nimefurahia nikiingia, kwa sababu nilikotoka pia kuna mchanganyiko wa watu, na nawa najipaka, baada ya hapo naendelea kufanya transaction zangu. Nikimaliza, kwa sababu nimegusa sehemu ambayo wamegusa watu wengine, sijui mwenzangu walipaka kupaka, naamua kunawa tena ndio nitoke. Mimi naona ni nzuri.
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 8613829721 527.